Na pale ambapo mnaonyesha jitihada, serikali inatia nguvu zake. Leo hii mmepata milioni 25 kwa ajili ya kukamilishia yale madarasa. Manake nasema kwanza, mwananchi akishakuwa na maboma basi ni rahisi kumsaidia kumpa hiyo fedha. Sasa kama ilivyozungumzwa kwamba fedha milioni 25 inawezekana ikawa ni kidogo au nyingi, lakini mimi nigeukie huku zaidi, hawa niliokuja nao na mwenyekiti. Wananchi nyinyi mmemaliza jukumu lenu pale, tujipongeze. Hawa hapa serikali imekuja imeleta fedha milioni 25. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejizatiti kwenye afya na elimu, na fedha ndio hii. Sisi tuna dhamana ya kusimamia hii fedha iliyoletwa ili ifanye kazi iliyokusudiwa, yale madarasa yawe na thamani inayotakiwa. Leo hii mbele ya wananchi nawaambia kwamba itakuwa ni fedheha sana madarasa haya sasa yanaletwa simenti ya kutia simenti kule, malumalu na kadhalika, bati na nini vya kununua vifaa vya viwandani. Vifaa vya viwandani tunapata feki, na mafundi wanafanya kazi ya ufeki feki kule, tunatengeneza, tunaambulia nyufa tu. Jengo lile sasa hivi halina nyufa, likija kuingia nyufa baada ya kukamilika ni sisi. Jamani wananchi, mmewaona hawa?
Naona.
Mmetupa kisu,
Kweli.
nyinyi mmeshika mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Mimi ni rahisi tu kuja kumwambia mama, we vuta diwani chali, mwenyekiti chali, na wengine nyinyi wataalamu tutapambana na nyinyi. Kwa hiyo hapa nataka manunuzi yale ya kizalendo kabisa, bei zilizopo dukani, kama mwananchi huyu wa kawaida angeenda kununua. Wataalamu huwa mna bei zenu huko. Na leo ndio maana asubuhi wamegombana na mimi afisa elimu. Watu wamegombana na mimi, wana gari ya elimu wanapiga piga tena na wanahamasisha. Hivi wao kule wanaweza kuhamasisha nini kuliko mimi hapa? Ninajua wanalolifanya kule. Wape salamu. Wanachofanya kuna posho tayari, ndio maana wameinuka wanajifanya kwenda kuhamasisha. Na mimi ni waende ukaambie kabisa. Hizo posho walizo nani waje warudishe. Tuanze kujenga majengo ya wananchi, sio kugawana posho. Mwambie mkurugenzi. Nitaenda leo hii kwa mhasibu niwaambie uliowalipa wanaojifanya wanahamasisha warudishe hizi pesa, waze tufanye majengo kwanza yakamilike, ndio posho zije. Dasi fuatilia hilo. Ndio maana nimewageukia nyinyi. Najua uchafu tutakaoenda kuufanya pale, sitakubaliana nao. Fedha imefika, tujenge majengo yenye thamani, fedha ibakie. Hawa watu bado wana mahitaji mengi ya choo, ya madarasa mengine waweze kufanya. Milioni 25 inaweza ikawa nyingi au kidogo, kwa sababu yetu. Mmeona jengo lilipofikia, jengo lile pale limefikia pale, na kuna mwingine atapewa milioni 25 wilaya hii hii moja, hana jengo kama lile Wizunza, atajenga kuanzia chini mpaka juu madarasa mawili yakaisha. Hawa hapa mkawahujumu, milioni 25 ikaisha kwa ufeki ufeki. Sitakubali.
Hatutaki ufeki.
Kwa hiyo nyie wataalamu wote nimekuja nao na nyie leo, kuanzia dasi ambayo utawasimamia hawa na mimi mwenyewe na maafisa elimu mpo hapa. Hakika hakika nitatoa roho ya mtu kwa ajili ya madarasa ya Wizenza kabisa.
Majengo haya yakiisha, mambo ya kufusha watoto yanapungua, na sisi fedha zile tutajitahidi, tutaanzisha jengo lingine na utalikuta. Na mimi kama mwenyekiti msimamizi wa maendeleo pamoja na mtendaji wa kata na mwalimu mkuu na afisa Na Mungu akujalie. Na leo hii Udzungwa hii ina neema sana. Umepiga mpira nikwambie bila penalty, goli limeingia. Kwanza wa ndugu zetu wananchi, tumshukuru sana DC. Tumeshapata DC kijana kabisa. Naona safi, naona sasa hivi leo siku moja, kwa nini tusimshangilie na vigeregere jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa DC nakushukuru sana. Waheshimiwa wananchi nawashukuru sana, mwe na moyo huo.